E bwana, leo nakuletea samaki huyo hapa wa ajabu, yani samaki wa ajabu kweli kweli, anaitwa stonefish. Anaitwa stonefish au samaki jiwe. Huyu ni samaki mwenye sumu kali sana baharini. Kama unavyoona huu ni mwiba wake huu, unaona huu ni mwiba huu. Huu mwiba ukikuchoma, e bwana, si nikwambie kwa lugha gani labda upate kunielewa jinsi maumivu yake ambayo unaweza kuyasikia. Huyu hapa unavyomwona ni mchunguzi kwa kizungu, anamchunguza huyu samaki aina ya stonefish, na hapa leo nitakuonesha jinsi anavyoweza kumchoma binadamu na kumwachia sumu yake. Hiyo ni ndala hapo, utaona anatesti jinsi kama mfano utakuwa umemkanyaga, jinsi anavyokuchoma na anavyokuachia sumu yake. Hebu angalia kwa makini. Unaona hapo alivyotoboa ndala hiyo, ameitoboa ndala na tizama sasa sumu yake inavyotoka. Hiyo ni sumu, hiyo ni sumu ndo ambayo itakuingia wewe katika mguu ulipomkanyaga. Bwana, ukitoka hapo ndani ya sekunde tu sumu yake itaanza kupanda kutoka kwenye mguu na kuja katika mwili wako, na hapo utaanza kuishiwa nguvu na maumivu makali kukupata katika mguu, na huo mguu utakuwa mweusi kabisa na utashindwa kutembea, utakuwa unajivuta kama hivyo wanavyojivuta hao, na utakuwa huna nguvu kabisa, kwa sababu akikuchoma anakumaliza nguvu ya mwili. Huyo hapa anaitwa ngebwe, kwa sisi tunamuita ngebwe, lakini wazungu wenyewe wanaita stonefish. Kama unaona hapo mtu akichomwa anaishiwa nguvu, analia, maumivu yake makali. E bwana, imeisha hiyo.